Chris Kinyanjui atachukua hatamu kama kiongozi wa baraza la makanisa nchini NCCK hapo Oktoba 1. Kamati kuu ya baraza hilo imesema taratibu za kumchagua Kinyanjui zilifuatwa na hivyo hakuna sheria iliyovunjwa.
Hii imebainika baada ya mkutano wa siku nzima ulioandaliwa katika makao makuu ya baraza hilo mjini Limuru, ambapo viongozi waliafikiana kusameheana na kuafikiana kuhusu uongozi wa baraza. Mkutano wa leo pia umehudhuriwa na katibu mkuu anayeondoka Peter Karanja. Karanja alikuwa kiongozi katika baraza hilo kwa muda mrefu na anakabiliwa na tuhuma za kuuza mali ya kanisa. Karanja ameafiki uamuzi wa leo na atamwachia mikoba Kinyanjui.
This executive committee meeting, with focus on dialogue and reconciliation, listened keenly to the issues raised by the members who had concerns regarding the recruitment of the General Secretary. Those issues were then intensively discussed in detail and clarifications provided.
Process of today is concluded with agreement. It was upon consensus, and all these members and those who have left actually have all agreed, and we now have a General Secretary for NCCK.